Mimi naitwa Theopista Jerome, mpaka saizi nafanya kazi kwenye kampuni ya bia ambayo iko Mbeya inaitwa Tanzania Breweries. Karibuni sana, tunatengeneza bia.
Kama nani?
Nafanya kazi kama personal assistant wa plant manager. Nianze na ni mengi ambayo tunaweza kumwongelea Mzee Mwasaka, lakini hatuwezi kuongea mengi, MC pale anatuangalia.
Ndani ya dakika 4.
Ah, wapi? Mbona wengine hajapata hizo? Nitakapoishia ndio hapo hapo. Mimi naomba nianze na yale aliyonifanyia ambayo yalinijenga mpaka nikaweza kufika mpaka hapa nilipo. Mi wakati niko Irambo nilikuwa mpole sana. Nyie wote mnanifahamu. Kwanza Nilikuwa kembamba kazuri.
Nilikuwa mwembamba mrefu. Kazuri.
Ehe. Sasa kipindi hicho Mzee Mwasaka aliniamini sana. Kutokana na jinsi alivyoniamini, aliniweka mimi kuwa storekeeper. Nilikuwa na wenzangu pale. Nilikuwa na mamangu mdogo ambaye ni sister, saizi alishatangulia mbele za haki, Sister Consolata. Yeye ndiye aliyenitafutia ile shule ya Irambo. Kwa maana hiyo baba alivyojua kwamba huyu mtoto ametoka kwenye familia ya Kikristo, akaniamini, nikawa nafanya kazi ya store. Sasa pale store tulivyokuwa store, mzee alikuwa akija pale store kabla hajaingia ofisini, anapitiliza moja kwa moja anakuja store. Kitu cha kwanza alichokuwa naongea ni Kiingereza. Na Kiingereza mimi pale ndio kilikuwa hakipandi kabisa. Ndio kwanza nimeanza toka form 1. Akifika pale kitu cha kwanza nauliza, alikuwa mimi naitwa Theopista. Ila yeye ananiita Tarapista. Ndio anavyoniita. Anauliza, "Tarapista, how many empty sacks are here?" Sasa mimi neno sacks nilikuwa sijui. Nakaa kimya. Anarudia tena. "Tarapista, I'm asking you, how many sacks of maize are here?" Hapo sasa naunganisha maize empty. Nagundua kwamba aha, kumbe ni idadi ya mifuko mitupu. Hapo naunganisha Kiingereza sasa. Hapo ndo namjibu. Ehe, akishaona nimemuelewa naendelea. How many bags of maize are here? Hapo nimeshaelewa sasa. Bags of maize. Naunganisha. Kwa hiyo nilijua Kiingereza kupitia Mwasaka. Mimi ninajua Kiingereza vizuri sana, msinione hivi. Lakini mimi sio mwalimu. Maana mmesema walimu ni matajiri, mimi sio mwalimu. Kwa hiyo hicho Kiingereza ambacho nilikitoa kwa Mwasaka, nilikiwa nikienda store naanza kukremisha Viingereza vya vitu vilivyoko mle ndani, nikijua ni lazima nakuja kuuliza. Kwa bags, empty sacks, empty of flour, kila kitu nikawa navijua kuzidi wanafunzi wote. Kwa vitu vya mle store nilikuwa nimeimprove Kiingereza kuzidi wanafunzi wengine kwa sababu hawajui vitu vya store. Unaona? Basi nimemaliza shule, hiyo ndo story ya Mwasaka ambayo siwezi nikaisahau. From there sasa hicho Kiingereza nikakibeba, nikaja mtaani. Nilipata kazi pale kile chuo cha Grace College. Mimi ndo mwanzilishi wa kile chuo cha Grace College. Mume wangu ndo alijenga majengo yale, mume wangu ni engineer, alijenga yale majengo, basi nikaweza kufanya kazi na wazungu. Nilikuwa nafanya kazi na wazungu, naongea Kiingereza frequency, hamna kuongea Kiswahili. Kwa hiyo nimeanza mle ndani nikiwa peke yangu, mimi ndo cashier, mimi ndo secretary, yani mimi ndo everything. Tukatafuta wanachuo pale, wanafunzi tukapata, tukaanza kuwafundisha kozi program za kompyuta. Kwa nikawa naenda kufundisha, nawachia typing ili waendelee na speed, narudi huku reception, napokea watu, napokea hela, hivyo. Nikawa nafanya kazi mpaka walipokuja kuongezeka wakawa wengi, ndo tukaanza kutafuta sasa walimu, tukaajiri watu. Kwa kile chuo tumeenda nacho, nikaendelea kusoma, basi wakanisaidia, wakanisapoti mpaka nikaja nikawa mkuu wa chuo pale. Kwa nilikuwa mkuu wa chuo cha pale Grace College. Baadaye sasa nilivyotoka chuo nimerudi pale, tulikuwa tunafanya na wachungaji kama mnavyojua wachungaji wengine ni wakaona sasa huyu mama anatumaliza. Walianza kupiga vita pale, wakaning'oa, wakaweka watu wao, lakini wale wazungu walisema huyu mama, tuliondoka tukaenda Marekani.
Tukarudi tukakuta chuo kimesimama. Peke yake chuo kilisimama, lakini vitu vingine vyote vikawa vimeshakufa. Walivyoachia mashine, maduka, nini, vyote vikawa vimeshakufa. Ila chuo ndo kikawa kinaendeshwa chenyewe, kinajiendesha, tunalipa walimu, tunalipa services zote tunafanya. Kwa hiyo yule mzungu alisema kama huyu mama naondoka, basi mimi sitatoa support yoyote na tunarudi Marekani, chuo kinakufa. Basi mpaka leo wale wazungu waliondoka, kile chuo kimebaki wanapangisha tu. Kwa hiyo hiyo ndo kazi aliyotujengea ni Mwasaka. Kwa hiyo mimi nilijua niko peke yangu kwamba nilifaidi kwa Mwasaka, kumbe kila mtu ana ushuhuda wake kwa huyu mzee. Basi from there mimi nilikuwa na experience kubwa sana ya kusimamia vitu, ya kuweza kuongea Kiingereza vizuri. Kwa hiyo nilikuwa ni hot cake. Nilivyokuwa pale nimekutana na watu wa kutoka maeneo tofauti tofauti. Nilivyoenda mtaani tayari mimi nikawa nimejiegesha, nimefungua duka langu pale Soweto, naendelea na biashara. From there kama miezi miwili nikawa nimepata kazi Barclays Bank. Nimefanya kazi Barclays Bank kama miezi 4. Nikawa nimefanya interview Musti. Nimefanya interview Musti pale nikapata kazi. Niko Musti pale nimefanya kama mwaka mmoja sasa. Nikiwa secretary wa department ya architecture. Ikatokea kiwanda cha breweries pale. Wakaja wanataka mtu ambaye ana vigezo wanavyovitaka ambavyo ninavyo mimi. Lakini ni watu wengi walikuwa navyo, sio kwamba ni mimi nilikuwa navyo, kwani mimi ni nani? Lakini alikuja mkuu wa kiwanda ambaye ni plant manager aliyekuwepo kipindi kile. Kuna wafanyakazi walikuwa wanafanya training pale. Anawakuja anawaambia, I want a person who is active, who can speak a good English, who is smart, who has a good outlook. Basi alivyokuwa anaongea na watu hivyo, mimi simjui, hanijui. Watu wote wakawa wananipoint, wanasema maybe Teopista. Imekaa kama mwezi mzima. Watu wananiambia kuna mtu tulimwambia 1 2 3, ameshakupigia simu? Hapana, tumempa namba yako. Mimi sijapigia. Basi mimi nilivyoingia kwanza serikalini, sikuzoea yale maisha ya serikalini ya mwisho wa mwezi, yalikuwa magumu sana kwangu. Nilikuwa natoroka naenda Dar es Salaam, nachukua nguo nakuja nauzia walimu, wanavaa mashati yale ya vifungo, kile kifungo cha hapa. Walimu wanapenda sana hizo. Kwa nilikuwa nakuja nachukua nguo za walimu, za wanachuo pale. Nikawa nimeshawajulia. Siku hizi mko kimodo zaidi. Siku hizi mko kimodo, nimewaona. Basi nikaendelea na kila kija yule jamaa hataki kunipigia simu. Anataka anione. Unaona? Basi nimefika pale, ilikuwa imeshapita mwezi hajawahi nipigia. Siku hiyo akanibahatisha kaja akanikuta. Alivyonikuta wakanitafuta, nikashuka nikaenda pale. Kipindi hicho kweli nilikuwa na outlook. Sio saa hizi nimeshanenepeana saa hizi.
Umezeeka saa hizi.
Nimefika pale naona anapiga simu. Naona mtu anapiga simu. Naangalia simu, namba ni mpya siifahamu. Ila yule mtu alivyoniona na akagundua anapokea simu, akagundua ni mimi. Akaja, hanifahamu simfahamu. Akaja akanisogelea mpaka tukaonana.
Okay.
Akaniambia, I think it's you. Nikamwambia me too, I think it's you. Akasema I'm Calvin Martin. Nikamwambia I'm Teopista Jerome. Okay, now we can talk. Unaona? Tukaanzia pale. Tukaanza kuongea. Akaniuliza education yangu, nikamwambia. Akaniuliza about my family, nikamwambia in English.
In English.
Yeah, hakuna tena kuongea Kiswahili. Kwa sababu nilikuwa nauza sasa, niko sokoni.
Mzee kakufundisha.
Maana kashanifundisha.
Kakufundisha Kiingereza mzee.
Kwa sababu niliishi kwa kukremisha vitu, kwa nilishajifunza kile Kiingereza. Basi tumeongea pale na nini, akasema can you bring your CV tomorrow? Nikasema okay, no problem. No. Nikarudi ofisini. Sikutaka kuendelea na maneno mengi. Nikarudi ofisini. Mbona mmevurugika tena nini?
Endelea, endelea.
Sikutaka kuendelea na maneno mengi. Nikaondoka nikarudi ofisini. Kesho yake nikaja na CV yangu. Sasa ile CV nilivyokuja nayo, ili kujionyesha kweli niko very busy, sikutaka kupeleka. Nikamwambia I'm so sorry, I'm busy in my office. Can I bring my CV tomorrow? Akasema no, I just want it today.
Akasema kuna person ambaye anaendesha training hapo, can you give him? Nikamwambia okay, just send his number then I find him, kwa sababu kile chuo ni kikubwa pale pale MUST. Akanitumia namba, nikamtafuta yule jamaa, nikampa CV, akaipeleka, wala sikuhangaika kupeleka. Basi from there imefika kule, nikapigiwa simu, akasema, "Ah, Teopista, how are you? I'm good. Can you come for interview tomorrow?" Nikasema okay, what time? Akaniambia muda wa kwenda kufanya interview. Nimeenda pale, kwa kweli kwenye position yangu walikuwa wameshafanya watu interview kama watu 18. Yaani wanaenda, mimi nilikuwa sijawahi enda. Basi nikaenda kwenye interview. Nilikuwa peke yangu kwenye interview. Nimekutana na mob ya watu kama mnavyojua interview sasa. Wanakaa hapo wanakuuliza maswali hata maji hujala, unakaukiwa mpaka mate. Niliulizwa maswali lakini nilijibu maswali yote kama alivyokuwa. Unaona? Nilijipambania nikajibu maswali yote. Nilivyotoka tu pale kwenye interview, sijafika nje, naanza kupigiwa simu. Naongea na mkuu wa kiwanda ananiambia, "Teopista, congratulations, you have done very well." Sina nini. Yaani naongea naye mpaka nafika Soweto.
Na Outlook.
Eh, kila kitu. Ananiambia nilivyofanya ile interview. Unaona? Basi
Gordon, unaionaje hii?
Yeah, that's good.
akasema nenda
Imekaa vizuri.
Sana mwalimu. Yes.
kamwambie husband wako umeshapata kazi na nini. Basi mi kweli nikapata kazi na nini, lakini hapo bado niko MUST. Kwa hiyo niko MUST, kabidi nichukue likizo. Nikasema nianze kazi hapa nione pakoje kabla kule sija resign. Nikafika pale TBL akasema sasa you have to go for talent audit Dar es Salaam. Nikaenda kufanya interview nyingine Dar es Salaam. Sasa watu walikuwa ni wa South Africa, unafanya online hapo hapo matokeo yanatoka. Nimefika usiku napigiwa simu kwamba nimefaulu ile interview, ile inaitwa talent audit, kujua jinsi mtu the way punctual you are.
Yeah.
Nimetoka hapo nimerudi. Sasa ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa 11 kiwanda kinakuja kufunguliwa na rais. Kwa hiyo nilitakiwa niwasapoti pale, lakini kwa sababu walikuwa wamealika watu wa MUST waje kama wageni pale, wakasema sasa wewe we have to hide you, usije watakuona kwamba watakuona. Basi mimi sikuja kazini siku hiyo, nikaanza kazi tarehe 2. Unaona? Kwa hiyo huo ushuhuda wote jamani naotoa ni kwa ajili ya mzee Mwasaka. Mimi Kiingereza ndo kiliniinua mpaka nikaendelea kufanya kazi, lakini ni Kiingereza. Kwa hiyo Kiingereza ndo kimenifanya nikafika mpaka hapa nilipo. Nashukuru sana.